Yes, mambo vipi? Nimekuwa nikiona watu wanamsifia MOHAMMEDI DOUMBIA kwamba amecheza vizuri mechi dhidi ya Simba, lakini kwangu mimi nikiambiwa ni wataji wachezaji wa Yanga waliocheza vizuri, MOHAMMEDI DOUMBIA simweki, kwa sababu sijakiona kitu kipya chochote ambacho amekifanya MOHAMMEDI DOUMBIA ukasema yes, ana deserve kusifiwa. Hajafanya kitu kikubwa chochote, hajapeleka mashambulizi, haja control team. Yaani nashindwa kuelewa watu wanampa sifa zipi, kwamba yes, unampa sifa zipi? Sijaona sifa hata moja. Unampa sifa zipi? Dakika alichocheza sijaona kwamba yes, unasema huyu ni Doumbia, kafanya hivi, kai control team, labda yeye ndo ka decide sasa hivi tufanye mashambulizi. No. Kwa maana mimi kwangu mimi katika wachezaji waliocheza vizuri Yanga hayupo, simpi hata asilimia 20. Wawekezaji namba hiyo juu hapo. Mcheki WhatsApp atakupa maelekezo. Wawekezaji namba hiyo juu. MOHAMMEDI DOUMBIA nampaje? Namwekaje? Sijaona alichokifanya ambacho ukamsifia ukasema yes. Ni bora uwasifie mabeki akina Job na Kebembaka, lakini kwa MOHAMMEDI DOUMBIA sijaona kipi chochote alichokifanya ambacho ukakaa ukasema yes, huyu ni Doumbia ambaye tulikuwa tunamhitaji. No, ni sifa tu zinatoka ambazo sizioni kama anastahili kupewa hizo sifa. Sijaona utofauti wote aliouonesha. Naweza kusema huyu na Clatous Chota Chama mpaka sasa ni bora Clatous Chota Chama kuliko MOHAMMEDI DOUMBIA. Yaani sifa anazopewa hastahili kupewa. Kwa game hii ukasema yes, kafanya vizuri, sijaona. Hajaonesha chochote. Sijamuona. Mimi nataka nimuone mchezaji yes akicheza anastua watu. Ni kama leo Andambwile. Yes, unasema kabisa yes, anastahili. Amestua watu. Ameikava nafasi, unasema yes, huyu ni Adia Ucho au? Ni bora ungeniambia kina Andambwile wamefanya makubwa. Ni bora ukaniambia akina Ibrahim Bacca, lakini sio kwa MOHAMMEDI DOUMBIA. Sijakiona cha kumsifia, cha kumnadi, cha kusema yes magician nini, no. Sio kweli. Yaani sio kweli. Hastahili hizo sifa anazopewa. Hastahili. Ukweli usemwe. Najua watu mtasema oh, labda una chuki. Mimi sina chuki. Ila ukweli ni huo kwamba sifa anazopewa kwenye game hii hakustahili. Kwa nini watu wote tunamsifia Rushine De Reuck? Rushine De Reuck, kwa nini tunamsifia? Tumeona mpaka mshabiki wa Yanga ukiwaambia nani kacheza vizuri kwenye klabu ya Simba atakwambia tu Rushine De Reuck. Yaani hakuna kupepesa macho. Kitu kilichofanya vizuri chap kinaonekana uwanjani. Lakini kwa MOHAMMEDI DOUMBIA naona ni maneno tu ya vijiweni, lakini nothing. Hakuna kitu ambacho unasema yes, this man ana deserve. This man is, lakini no. Kwa maana tuache tu ule ubishani ambao unnecessary. Tuache tu. Lakini ukiniambia kwamba yeye ndo amecheza vizuri leo nitakushangaa na nitaona kama wewe hukutazama. Yaani nitaona kabisa wewe hukutazama mpira. Mtu aliyetazama mpira hawezi kusema kwamba MOHAMMEDI DOUMBIA leo kacheza vizuri sana kwenye kosta ya Yanga. No, sio kweli. Uwezo wake wa kawaida. Na kama ataendelea na staili hiyo, basi itakuwa ni easy, easy sana kukosa namba ya first level. Sikaingia kipindi cha pili leo, lakini nawaambia kama ataendelea hivi akina Mudathir haya atachukua nafasi. Serious, I'm telling you. Ukweli ndio huo.